Furaha kuu katika kijiji cha Kaplamai katika kaunti ya Trans Nzoia wakati wa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa nyanya mmoja Salome Tum anayedaiwa kufikisha miaka 125. Kwa mujibu wa rekodi za familia yake, huenda alizaliwa mwaka wa 1895. Collins Shitiabai anaarifu.
Katika shamba la Kaplamai, kijiji cha Kimoson, eneo bunge la Cherangani, Salome anasema anakumbuka alikuwepo wakati wa mauaji ya Koitalel Arap Samoei mwaka 1905. Vitambulisho hivi vikithibitisha wazi kuwa Salome amekula chumvi. Tunajaribu kuongea naye lakini inakuwa vigumu kwa sababu ya umri wake, na hivyo walio karibu naye wanasema hakupendelea vyakula vya kisasa.
Chakula ambayo kwa anapenda na kufurahia ni chakula ya kienyeji kama mboga hizi za kienyeji kama sucha, kama murere, mushebebe.
Inasemekana ni yeye pekee amesalia katika familia yake baada ya ndugu zake kuaga dunia, huku wa mwisho akifariki pia akiwa amekula chumvi. Mtoto wake anayesemekana kuwa na umri wa miaka 92 anasimulia zaidi.
Mwenyezi Mungu ataniongezea miaka kama ya mama zangu hawa.
Wajukuu wake wanasema wanafurahia kuwa na nyanya wa miaka zaidi ya 100, huku akiwapa motisha kuwa bado wana maisha marefu ya kuishi. Ann Jemutai ni mjukuu mwenye umri wa miaka 45.
Their firstborn alilala na 125, she's now 125. Their third born slept at 119. I think their genes is the most blessed, and we happen to be the descendant.
Unachokula leo kinaamua afya yako ya kesho. Ndiyo maisha ya Mama Salome ambaye ameona kizazi chake cha nne. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.